Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Nafsi za watu, ukainue nafsi ya kila mmoja anayekwenda kusikiliza ujumbe huu. Ee Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, ukaokoe na pia ukawaweke huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nipungue Bwana, wewe uzidi ndani mwangu, kanitumie kwa utukufu wako kama chombo chako kiteule. Nami nasema niko tayari katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua nafasi yenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na sana. Zaidi ya yote, muyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Katika siku ya leo tutakwenda kusikilizana maneno ya Mungu. Karibu tukaumege mkate wa Bwana kwa pamoja. Somo la leo linasema kwamba kukubali kurudiwa na Mungu kwa mioyo yetu yote. Kukubali kurudiwa na Mungu kwa mioyo yetu yote. Kukubali kurudiwa na Mungu, yani kukubali kusikia Mungu anapokuwa anatuonya kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 16 mpaka 36. Kwa wakati wako utasoma, mimi nitasoma tu kwa sehemu. Mungu wa mbinguni atakubariki. Twende tukayaone maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao yao wenyewe, walitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke kwa matendo yao wakati wa kutengwa kwake. 18. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wametia uchafu kwa vinyago vyao. 19. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapakaa katika nchi nyingi, kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliwahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Ezekieli anapewa maonyo kwa ajili ya taifa la Israeli kwamba Mungu wa mbinguni anatujua ilivyo sahihi. Watu hawa walikuwa wamepewa katika sehemu nzuri kabisa ya kukaa, lakini walijichanganya wenyewe, walijinajisi wenyewe kwa njia zao na kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea hapo chini, anasema nitawahukumu sawasawa na matendo yao, nitawajibu sawasawa na njia zao. Huyu ni Mungu anasema. Kumbe tutajibiwa sawasawa na matendo yetu ambayo tunayatenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotenda, tunapoenenda katika mbele za Bwana, Mungu anajibu kila mtu sawasawa na njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaendelea hapo mstari wa 20. Nao walipoyafikia mataifa yale walioyaendea, walitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu walionewa wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Kwa hiyo waliharibu jina la Bwana, walilitia unajisi. Ni sawasawa na leo tunaenenda sawasawa na mapenzi ya wanadamu, lakini hatuyatendi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaharibu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu atatulipa sawasawa na matendo tuliyoyafanya. Mstari wa 21, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. Kwa hiyo waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, enyi nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu. Mungu anatutendea yaliyo mema, si kwa ajili ya sisi kama sisi matendo yetu, bali kwa ajili ya jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atatulipa kila mtu sawasawa na ujira wake. Mstari wa 25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Kwa hiyo Mungu anapomuita mwanadamu kutoka pembezoni kule, cha kwanza anatusamehe, cha pili anatutakasa mioyo yetu. Anasema ataondoa mioyo ya mawe, ataweka mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba ninyi nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami sheria zangu, nitarudia hapa, nitatia moyo wa jiwe, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu unapokubali kurudiwa, anaondoa yale makandokando, anaondoa ule uzito wa kutokumjua Mungu, anaondoa ule upofu ambao ulikuwa umekushika na kukuachilia, kukupa moyo tayari wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia Israeli ataondoa ile mikandokando, vinyago ndani ya mioyo yao, na kisha ataweka moyo wa nyama ndani ya mioyo yao, na sheria ya Mungu ataiweka ndani ya mioyo yao, nao watakuwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali kurudiwa na Mungu kama tulivyosema somo letu, kukubali kurudiwa na Mungu, kukemewa na Mungu, na Mungu wa mbinguni atatupa neema ya kusimama katika njia yake. Mstari wa 29, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitatia ngano na kuongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokubali kurudiwa na Mungu, Mungu ameahidi jambo zuri sana, atatushindia, atatupa neema ya utakatifu. Atasema nitawaokoeni na uchafu wenu. Atatuokoa na uchafu na kila aina ya uharibifu ambao shetani alikuwa ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 mpaka 31. Luka 19, 16 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo zuri hapo, tukasikilizane mbele za Bwana. Kimaliza nitakwambia kile ambacho Mungu ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20, na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achomve ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa tajiri na masikini. Masikini aliishi kwa shida. Masikini aliishi kwa shida, lakini mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa Lazaro alienda kifuani kwa Ibrahimu. Na tajiri alipokufa alienda kuzimu. Tunaona hapa chini akayainua macho yake kwa mbali, akamwona Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu. Akasema, "Ee baba Ibrahimu, mtume Lazaro achombe kidogo tu maji kwenye kidole, aniletee auburudishe ulimi wangu." Bwana Yesu asifiwe. Jamani, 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 tunaponena maneno ya Mungu ni kweli moto upo, jehanamu ipo na uzima wa milele upo. Moto wa milele upo na uzima wa milele upo. Tunaona watu hao waliishi duniani tena vizuri kabisa, lakini mmoja hakumcha Mungu, mwingine alimcha Mungu, mwingine alikula kwa anasa, alivaa kwa anasa, mambo yake aliyafanya vizuri kwa anasa, lakini siku ilipofika alijutia yale yote aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimesema kukubali kurudiwa na Mungu kwa mioyo yetu yote, tugeuke na kumtazama Mungu. Tunahubiri mambo ya Mungu. Ni wakati wako wa kusikiliza na kugeuza moyo wako kumcha Bwana. Kama ulikuwa hujaokoka, ni wakati wa kuokoka. Kama uliokoka ukarudi nyuma, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea hapo chini. Anasema kwamba mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anajibiwa yule tajiri kwamba kumbuka, duniani ulikula kwa anasa, ulienda baa, ulitafuta wanawake wa kutosha, ulifanya ulevi wa kila aina na anasa zote na kila aina ya uchafu. Kwa hiyo vyako wewe ulipata duniani, lakini mwenzako alipata mabaya, alikula pamoja na mbwa, vidonda vilikuwa ndani mwake na aliishi vibaya, lakini alitunza moyo wake, kama kitabu cha Mathayo kinavyosema ile sura ya 5, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo yeye alikubali kwamba mimi nitunze tu utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunza utakatifu mama, tunza utakatifu kijana, maana pasipo utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Tunaona huyu tajiri alivaa vizuri kwa anasa, alikula vizuri kwa anasa, lakini malipo yake aliyapata. Anasema naona mateso ya moto huu, anatamani tone la maji, sio kikombe, tone moja tu liburudishe nani koo lake. Bwana Yesu atuhurumie sana wanadamu. Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Ndio maana alikwenda kuandaa makao kwa ajili ya wanadamu. Hakuenda kuandaa makao kwa ajili ya wanyama, hapana. Alisema naenda kuandalieni makao. Yao ni makao kwa ajili yangu na wewe. Hebu geuka basi ukamche Bwana, ingali bado una neema ya kutubu, ukayatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Huyu mtu anatamani arudi duniani, hana nafasi ya kurudi, amekwisha maliza mwendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa mimi na wewe siku ya mwisho. Hukumu itakapokuja mbele yako, hukutengeneza maisha yako vizuri, mahusiano yako na Mungu. Wanahubiri wewe usikii, wanaambiwa wewe usikii. Lakini sikiliza hapa alivyouliza. Sikiliza hapa kinachoendelea. Mstari wa 26. Na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze. Unaona, katikati ya Ibrahimu na yule tajiri kuna shimo ambalo kwamba huwezi kuvuka, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hakutakuwa na msamaha wa aina yoyote ile. Rehema za Mungu ni sasa, wakati wa matengenezo ni sasa. Kubali kurudiwa na Mungu, na Mungu wa mbinguni atakurudi vizuri, ataondoa kando kando yote, atakutakasa, atakusamehe, atakufanya kuwa chombo chake kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 28, Kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie. Tarudia 27, akasema, Baba, basi Baba, naomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Huyu tajiri anakumbuka kwamba duniani nimeacha ndugu zangu watano. Anakumbuka kwamba kumbe na wao wapate neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu sana. Anasema kwamba duniani kule kuna watu watano. Amtume huyu Lazaro ili akawashuhudie neno la Mungu, akawaambie kwa habari ya jehanamu na uzima. Sikiliza jibu ambalo anamjibu Ibrahimu, ili washuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ndugu yao anasema kwamba akawaambie ndugu zangu wale watano wakamjue Mungu, wasije wakafika mahali ambapo nilipo mimi penye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuna mateso, nilikwambia kwamba Mungu alinipa neema nikaona jehanamu ilivyo. Mungu wa mbinguni aturehemu wanadamu. Mamilioni ya watu wanaingia mahali pale. Watu wengi wengi ni moto wa ajabu. Ndio maana tunawaambia jamani, acheni pombe, watu hawasikii.
Wakifa na usifikiwe na kupumzika, wanaenda kwenye mateso haya anayesema huyu tajiri kwamba wasije kwenye mateso haya ninayoteswa kwenye haya moto. Watu wanaenda wengi wengi wengi. Tukisema acha ulevi, watu hawasikii. Tukisema acha uzinzi hawasikii. Tukiwaambia acheni matendo yaliyo mabaya wakayatenda yaliyo mema, hawaelewi. Lakini nikwambie, ole wako, siku inakuja utajuta, utasema ni heri mimba yangu ingetoka nisingezaliwa duniani. Bwana Yesu atuhurumie na kutusaidia. Yesu akawaambia wanafunzi wake, naenda. Kitabu cha Yohana 15:14 pale anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Naenda, maana nyumbani kwa babangu kuna makao mengi. Anaenda kutuandalia makao, alipo yeye na sisi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayesikia na ataokoka, ataokolewa. Alipo Yesu na yeye atakuwepo mahali pale. Bwana Yesu atuhurumie wanadamu. Tunaomboleza. Yesu analia kwamba wanangu, nimekwenda nimewaaga, naenda kuandaa makao, lakini hawasikii. Wanaambiwa Yesu anarudi, hawasikii. Wanaambiwa kuna parapanda, hawasikii. Oh, Mungu wa mbinguni aturehemu, maana hatujui tuendako na hatujui, watu wengine hawasikii kabisa Injili. Lakini Mungu wa mbinguni akusamehe na akupe neema, maana kesho yako inakuja, utajuta kuzaliwa. Tuendelee kuangalia hapa Ibrahimu anasemaje na yule tajiri. Ibrahimu akamjibu akasema, wanao Musa na manabii. Akawaambia huko duniani wapo, yuko Musa na manabii ambao ni watumishi wa Mungu, na wawasikilize wao. Unaona, kumbe Mungu hawezi kushuka kutoka kiti cha enzi. Sisi tuna kazi gani huku duniani? Wateule ambao Mungu amekwisha waokoa, hao ndio wabeba kusudi la Mungu ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu hawezi kutuma malaika aje ashuke hapa ahubiri. Anatumia watumishi wake. Anawaambia watumishi wangu, wanangu, nendeni mkawaambie wenzenu kwamba niko mlangoni. Wanangu, waambieni watu watengeneze, maana niko mlangoni. Sawa wasiojua ninakuja. Kuna parapanda ya pamoja, kuna parapanda ya moja moja. Waambieni ya kwamba narudi. Watu hawajui, hawasikii nyakati na majira. Oh, Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, akumbuke rehema juu ya maisha yetu. Wale wanaoshupaza shingo zao, wale wanaposhupaza shingo zao, wale wanaposhupaza shingo zao, Mungu wa mbinguni atukumbuke sana. Watalia na kujuta na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Iko tumaini machoni kwa Bwana ukimcha Mungu ingali bado upo. Bwana Yesu asifiwe. Utalia na kuomboleza, saa ikifika ukanyamaza kimya, ndipo utajua kiburi chako kiko wapi. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anamjibu, huko duniani yuko Musa, huko duniani wako manabii wanahubiri habari njema, wasipowasikiliza hata kama angefufuka Lazaro hawezi kuwasikiliza. Oh, kumbe Mungu anatutia moyo. Kumbe wapo wanaotusikiliza na wengine wapo ambao hawatusikilizi kabisa, lakini jibu inakuja, Mungu wa mbinguni atanena na sisi tumenao. Kazi ya mtu kusikia na kutendea kazi ujumbe ambao Mungu ameutoa. Bwana Yesu asifiwe. 31 akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Hata kama akifufuka unayemjua akakwambia Yesu anarudi, Yesu anaokoa, wengine hawataamini habari za Yesu tena. Lakini nikutie moyo, wewe unaendelea kumngoja Bwana. Mngoje Bwana mpaka siku yako ya mwisho. Uwe na moyo wa kumgoja na kumtumaini na kumwamini mpaka mwisho wa siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamgoja Bwana, tunaendelea kumsubiri Bwana, maana yeye ndiye tumaini letu, maana yeye ndiye msaada wetu, maana yeye ndiye kila kitu. Haleluya. Nimesema kwamba somo letu kukubali kurudiwa na Mungu kwa mioyo yetu yote. Kwa hiyo ukubali kurudiwa na Mungu, ukubali kukemewa, ukubali kurekebishwa, ukubali kusikia, ukubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tajiri akafa na yeye, masikini naye akafa. Kila mmoja alivuna sawasawa na njia zake. Tumejifunza kitabu cha Ezekieli, Mungu anamlipa mtu kulingana na njia zake Kwa hiyo utalipwa, nitalipwa sawa sawa na matendo yako. Baada ya kifo tu hukumu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu anatuma watu kuambia watu. Kwenye maredio wanahubiri, mitandaoni wanahubiri, makanisani wanahubiri, kila mmoja anahubiri ili tu watu wasikie na wageuke waende mbinguni. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Mungu anasisitiza kwamba yeye ni bwana harusi ambaye ni Yesu. Bibi harusi wakae tayari kwa ajili ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi atunze mavazi yake, kijana tunza, mwana watu wote watunze, kila mmoja atunze sawa sawa na njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavuna ulichokipanda, utavuna ulichokipanda. Nitavuna nilichokipanda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kitabu kingine cha Luka hapa hapa 15 mstari wa 20. Wewe utasoma kwa wakati wako kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 32. Mimi nitasoma tu zile habari ya yule mtu, yule baba alikuwa na wana wawili. Mmoja akamwambia nipe sehemu yangu, akapewa. Mwingine yeye alikuwepo tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alivyopewa akala kwa anasa, akafanya anachokitaka yeye mwenyewe duniani, akatapanya mali zote alizopewa na mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Akatambua kosa alilokosa, nimekosa mbele ya mbingu, na maana mbinguni, mbele ya baba wa mbinguni na mbele ya baba wa duniani, nimekosa, sistahili tena kuitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua kosa ni vema na utarudi mbele machoni kwa Bwana kumwambia, mimi baba ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Maana utajua kosa ulilolikosa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutajua, utaendelea na vile vile unayoyatenda, lakini mwisho wake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kanisa liko katika wakati mgumu sana. Mungu wa mbinguni atakusafisha na utakuwa mwanafunzi mzuri sana sana sana. Hata wale mitume walikuwa wengine tuna dhambi wazuri sana, lakini walipokubali kusikia sauti ya Mungu, Mungu wa mbinguni aliwafanya kuwa wavuvi wa watu. Kina Petro, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja alitolewa na dhambi zake kule aliko. Kwa hiyo ukikubali kusikia sauti ya Mungu, Mungu atakufanya kuwa chombo chake kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamalizie kitabu cha Methali 28 mstari wa 13. Methali 28. Nimesema kukubali kurudiwa na Mungu. Mungu akupe neema ya kusikia. Kuna wakati hautasikia injili ovyo. Parapanda ikisha ondoka, ikisha nyakua watakatifu wa Bwana, hakutakuwa tena na msamaha. Mstari wa 13 anasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Kumbe ukisikia ukatubu, Mungu atakupa rehema, lakini ukizificha hautapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Acha ulevi, acha dhambi, kila mmoja kwa sehemu yake, kila mmoja kwa sehemu yoyote ile ambayo alipo. Kama ni mchawi, acha uchawi, acha njia mbaya, mwamini Mungu, mwabudu Bwana, mtumaini Bwana, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ungama dhambi zako na kwenda kutoa sala ya toba. Kubali kurudiwa na Mungu. Tumekuambia kwamba somo letu kukubali kurudiwa na Mungu kwa mioyo yetu yote. Tuyaache makando kando, tukubali msamaha ambao Mungu aliutoa pale msalabani. Alijitoa uhai wake kwa ajili yetu, alitoa maisha yake kwa ajili ya kila mmoja. Ukikubali, Mungu wa mbinguni atakuweka huru. Yule kijana aliyetapanya ile mali, alipogundua alirudi kwa baba yake akasema, Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako, nimekosa, kwa hiyo sistahili tena kuitwa mwana wako. Kwa hiyo ukikubali, Mungu anakusamehe na kukuweka huru kabisa. Fatisha maneno haya. Wewe uliyekubali kurudiwa na Mungu, Mungu wa mbinguni atakusamehe na atakuosha kwa damu yako ya thamani. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda Huko duniani, naomba unitakase kabisa. Futa jina langu katika kitabu cha uzima, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nakushukuru, umenisamehe, umenifutia jina langu katika kitabu cha hukumu na umeniandikia jina langu katika kitabu cha uzima. Nasema asante Bwana, maana umenisamehe, maana umenitakasa, na kuanzia leo nimekwisha okoka. Amen. Na kwenda kukuombea wewe uliyeokoka, na kushauri tafuta mahali pazuri pa kuabudu ili uendelee kukua kiimani na uende umalize mwendo vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki na kwenda kukuombea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu aliyenisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Neema yako na ikaendelee kuwa juu yake. Na aliyeokoka kupitia sala ya toba hii, Baba ukamrehemu na kumtakasa kwa damu yako ya thamani. Mpe neema ya kusimama na wewe mpaka mwisho wa safari yake. Aliyekuwa ameondoka dhambini na amerudia sala hii, naye ukamuinue, ukamtie nguvu, ukampe neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako Bwana usimpungukie, mwepushe na kila roho inayomfuatilia na vifungo vyote vikavunjike, bali Bwana ukamwokoe katika mikono ya adui. Ninakushukuru Mungu kwa umesikia. Na aliye mgonjwa natangaza uzima mahali anapoumwa, nguvu za giza zote, madhabahu za kipepo naziteketeza kwa moto, kila ufalme ukavunjike, bali ufalme wako Mungu ukajengwe ndani ya mtu yule. Aliye hana chochote Bwana ukampatie, mwenye kiu na njaa kukucha wewe ukamjaza sawasawa na kiu yake Bwana, ukampe neema ya kushinda dhambi. Ninakushukuru kwa kuwa umesikia, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.